Which I'm sure he is ready.
Wakizungumza wakati wa hafla ya walimu wakuu wa shule za msingi tawi la Mombasa KEPSHA katika ukumbi mmoja mjini humo, mwenyekiti wa wakfu wa Sharif Nasir aliwataka Wakenya na jamii kwa ujumla kutowalimbikizia lawama walimu kufuatia matokeo duni yanayojitokeza kwenye baadhi ya shule za humu nchini.
I personally do not believe, and I do not think that any one of you believes, that our mothers were cursed with wombs that our children are not to perform well. So the problem has to be there. And unless we know where we are, we cannot be able to know where we're going to be going.
Abdulswamad alisema kuwa matokeo bora ni jukumu la kila mtu, huku akisema kuwa pande zote husika zinafaa kuwajibika, huku akiwataka wazazi na walimu kuwa na ushirikiano kati yao kwa lengo la kufanikisha matokeo mema miongoni mwa wanafunzi.
We need to start coming up with solutions. And really, let us not satisfy our quench for education by drinking from the cup for blame.
Kwa upande wake, meya wa mji wa Mombasa Abubakar Muhdhar aliwataka walimu kuwa makini dhidi ya wanasiasa wanaojitokeza na kutoa ahadi kadha wa kadha, hasa wakati huu wa msimu wa siasa.
Katika Coast tuna university iko Taita, tuna university tunayo Kilifi, tuna university Mombasa Polytechnic, ni tatu hizo. Lakini tizameni watoto wa locally ni wangapi wanasoma pale. Watoto local wanasoma skuli zote primary wamejaa, lakini ikifika wakati wa university zero.
Viongozi hao walisema kuwa wakati umefika kutilia mkazo umuhimu wa elimu kwa wakazi wa Pwani kuanzia shule za chekechea hadi vyuo vikuu. Hafla hii imejiri siku chache tu baada ya hafla sawia na hii ya kuwatuza wanafunzi waliofanya vyema mkoani Pwani kufanyika. Ahmed Darwesh, KTN Leo.